Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Balozi Daktari Asha Rose Migiro kuwa mjumbe wa Tume ya Mipango. Daktari Migiro aliwahi kuwa balozi wa Tanzania nchini Uingereza kabla ya mkataba wake kuisha na nafasi yake kuchukuliwa na Balozi Mbelwa Kairuki Agasti 16 mwaka 2023. Akitokea nchini China ambako alikuwa anawakilisha Tanzania kama balozi nchini humo, Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Farik Rafael Ruandama kuwa mkuu wa wilaya Simanjiro. Kabla uteuzi huo, Ruandama alikuwa katibu mkuu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM, na amemteua pia Daktari Edwin Paul Muhende kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Mifugo Uvuvi. Daktari Muhende aliwahi kuwa mtendaji mkuu wakala wa mabasi yaendayo haraka DART, na anachukua nafasi ya Agnes Kisaka Meena ambaye amehamishwa kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Maji. Wengine walioteuliwa ni Gilbert Kalima ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya Mkinga. Kabla uteuzi huu, Kalima alikuwa katibu mkuu wa Jumuiya ya Wazazi wa Chama cha Mapinduzi CCM. Pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemhamisha pia mhandisi Christian John Luhemeja kutoka ofisi ya Waziri Mkuu Kazi, Vijana na Wenye Ulemavu kwenda kuwa katibu mkuu ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, na amemhamisha Mary Ngeleja Mganga kutoka ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira kwenda kuwa katibu mkuu ofisi ya Waziri Mkuu Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Suleiman Hassan Serera kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kabla uteuzi huu, Daktari Serera alikuwa mkuu wa wilaya Simanjiro na anachukua nafasi ya Nicholas Mkapa ambaye amehamishwa kwenda kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Habari, Mawasiliano, Teknolojia ya Habari, na amemteua pia Celestine Gavas Kakele kuwa balozi. Kabla uteuzi huu, Kakele alikuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Habari, Mawasiliano, Teknolojia ya Habari. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Balozi Daktari Asha Rose Migiro kuwa mjumbe wa Tume ya Mpango. Daktari Migiro aliwahi kuwa balozi wa Tanzania nchini Uingereza kabla mkataba wake kuisha na nafasi yake kuchukuliwa na Balozi Mbelwa Kairuki Agosti 16 mwaka 2023 akitokea nchini China ambapo alikuwa anaiwakilisha Tanzania kama balozi.